Ebana, vita ya warembo wawili ambapo hapa ndani niko na Fayma lakini pia niko na mtoto mzuri Paula. Sasa Rayvanny kwa kile ambacho amekifanya leo inasadikika ama inatajwa kuwa ni moja kati ya vita zake kali ambazo amekuwa akiendelea kumfanyia Paula. Hizi hapa ni vita fulani hivi baridi ambazo anazifanya kwa mtoto mzuri Paula. Ili mradi basi aweze kupata tabu. Japokuwa tunaambiwa kwamba penzi la Paula lilishaisha kitambo kwa Rayvanny, lakini pia penzi la Rayvanny ndio hili ambalo tumekuwa tunaambiwa halieleweki kama limerudi ama halijarudi, kwa sababu Rayvanny pia sasa hivi amekuwa anatajwa kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine pia ambaye anajulikana kama Makala, nafikiri kitu kama hicho hapo. So hiyo pia ni moja kati ya story ambayo ipo, watu wengi wamekuwa wanadai kwamba inawezekana hiyo hapo ikawa ni mahusiano mapya mzee baba, cause amekuwa akimpost post pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kule. Sasa Rayvanny bwana akiwa anatajwa kuwa ni moja kati ya wanawake ambao wamewahi kumzimikia Mnyamwezi mtoto wa Kinyakyusa Rayvanny ile kinomanoma, na amekuwa hayuko tayari kabisa kumpoteza. As we know kwamba kitu chochote ambacho unakipenda wanasema ni lazima utakipambania. So hivi ndivyo amekuwa akifanya pia mtoto mzuri Fayma. Hapa leo bwana ametaja vipimo vyake, vipimo vya mwili wake, mjue kwamba havijaenda kiivo. So watu wengi wanasema ni kama anampashiti hivi Paula, kwa sababu yeye pia amepata mpaka nafasi ya kuzaa mtoto, lakini mara nyingi amekuwa akijisifia kwamba yeye ni moja kati ya zile beautiful babies kinoma noma kutokea hapa Bongoland Tanzania, and that's why pia anafanya hivi ambavyo yeye anafanya. Sasa unajua pia Paula hajawahi kuzaa mtoto, lakini Fayma amekuwa anajiona yeye bwana, licha hata ya kwamba amezaa, lakini bado ni beautiful baby kinoma noma kuliko hata Paula, kama nilivyokujuza. Bwana, leo utapata nafasi ya kufahamu vipimo vya kifua cha Fayma. Lakini pia utapata nafasi ya kujua ukubwa wa kiuno chake na hips zake. Hizi hapa zote ni details ambazo yeye mwenyewe ametupa. Sasa unahisi kwa nini akaamua kutaja ukubwa wa vitu hivi hapa? Mara kuna watu bana, unajua wakipata nafasi ya kujifungua vitu vinaenda kiivo. Sasa wote anaambia baada ya kutaja hivi vipimo vya mwili wake alikuwa anamaanisha nini? Kwa nini kaamua kututajia? Alafu kama anamshukuru hivi Mungu, yani kama vitu havijabadilika kwenye mwili wake ndo kwanza amezidi kuwa beautiful baby Friday, unajua zile. Sasa mimi nafikiri hapa cha kufanya kwanza nipite na vipimo vya mtoto mzuri Rayvanny. Bwana Fayma ametupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza anasema ukubwa wa kifua chake. Kama ushawahi kwenda kwa mafundi mafundi hivi, nafikiri utakuwa unanielewa au vipi bwana. So mnaelewa zile mambo ambazo huaga zinafanyika. Sasa anasema ukubwa wa kifua chake ni 33. Nafikiri hizi ni inchi, kama takuwa sikosei. Kwa ndugu zangu ambao huaga mnaenda kwa mafundi sana, mtanijuza hapa kwamba hizi ni inchi 33. 33 za kifua chake, yani ukubwa ule pale. Nafikiri hii ndo maana yake bwana, au vipi? Au ni futi? Hivi futi ndo inchi? Yes, mambo bwana, hatari sana. Sio kesi. So hiyo hapo ni 33, lakini pia kiuno chake fahamu kwamba ukubwa wake ambao kiko nao ni 26. Sasa nashindwa kuelewa kama hizi hapa ni inchi ama futi au what. Yaani nashindwa kutofautisha hizi mambo bwana. Hivi vitu pia vina wataalamu wake. So sio mbaya. Hiyo hapo ni kiuno. Wewe ndio utaniambia kupitia ile tepo ambayo mafundi huwa wanaitumia kupima pima nguo hizi. Huwa wanatumia ni vitu gani zile? Okay, sawa. Kina ukubwa huo hapo, lakini najua mara nyingi huwaga ni ukubwa wa futi 26. Hiyo futi si ndio ile kitu au vipi bwana? It's okay. So ukija kwenye upande wa hips, upana wa hips zake ni kama inchi 42 hivi. So najua kwa nini ameandika hivi Rayvanny. That's why pia watu wengi pale wanasema ni kama anamkomoa hivi Rayvanny. Lakini Paula, au ukitizama ukubwa ama muonekano wa mwili wa Paula, mara nyingi unaweza ukahisi ni mdogo sana kuliko wa Rayvanny. Lakini Rayvanny leo alichokifanya amekuja na vipimo vya mwili wake kuonyesheni kwamba yule mtoto bwana bado hata hajadhara, lakini mwili wake umeenda sana, tanuka over over, unajua zile. So hivi ni kweli inawezekana Fayma umemzidi Paula hata kifua kweli, au umetupiga hapa bwana? Sema ni safi pia. Ukipita kwenye maoni ya Rayvanny pale utaona watu wengi wana doubt hivyo kwamba Umwezi yule mtoto na vitu hizo hapo, hata ungetuwekea vipimo, hata ungekuwa kifua chako kingekuwa ni 12, ingekuwa haisaidii kitu bwana. Wanasema wewe ni mkubwa tu, yule mtoto bado ni mbichi sana bwana. Hii vitamin sijui itaisha lini, japo sitamani kuona hizi mambo zinaendelea. Na mimi pia unaitizamia kutokea wapi? Inaitwa Hot Chamber bana, kwenye mambo za nchi futi hapo tuwekane saa zimetoka kidogo, tende za endelea kuitizama hii hapa, inaitwa Hot Chamber.